Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Niko na my brother ambaye baada ya kuona video zangu aliomba niwe mpatanishi kati yake na mama yake. Ana miaka kadhaa amegombana na mama yake na aishi nyumbani kwao. Baba yake tayari alifariki. Sasa hivi amegundua, lakini pia amejirudi kwa mambo mengi ambayo ameyafanya. Bro, inakuaje?
Safi bro.
Ongeza sauti kidogo, inakuaje?
Poa bro.
Sawa, labda nianze kwa kukuuliza hili swali. Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako?
Mimi mtu wa muhimu katika maisha yangu ni mama yangu mzazi.
Mama yako mzazi?
Ndio bro.
Sawa, unasema uligombana na mama na miaka mingi iliyopita uliondoka nyumbani na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho labda kilikupelekea ugombane na mama ikiwa unajua wewe ndio mtu muhimu katika maisha yako?
Kitu kilichofanya kikapelekea nigombane na mama yangu ilikuwa ni swala la elimu. Alikuwa anapenda sana niwe na elimu nisome, lakini mimi nilikuwa ni mtu wa makundi na ndo sababu kubwa ambayo ilifanya mimi nishindwe kuelewana na mama yangu.
Sawa, kwa hicho kipindi chote ambacho uliondoka nyumbani, labda ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unaendeshaje maisha yako wewe kama wewe?
Nilikuwa naishi kwa marafiki zangu, nilikuwa nakaa hivyo hivyo kwa ugumu, lakini sasa hivi nimekuja kujutia kwamba nimemkosea mama yangu na nimekutafuta ili unipatanishe na mama yangu, kwa maana nimemmisi sana na ninampenda pia, na nakuomba unisaidie kwa hili bro.
Mama anaishi hapa Dar es Salaam?
Ndio bro.
Una muda gani labda hamjawasiliana yani?
Imepita mwaka sasa.
Mwaka?
Ndio bro.
Siku zote ambayo ulikuwa mbali naye uwasiliana naye, ulikuwa unajisikiaje labda?
Nilikuwa najisikia vibaya, ndio maana nimekutafuta. Nimejisikia vibaya sana mpaka nimekutafuta, ina maana nimejisikia vibaya, nimemkumbuka na ndio maana nimekutafuta bro. Naomba unisaidie sana bro.
Baba umesema alishafariki, si ndio?
Ndio bro.
Manake yupo mama tu.
Nina mama tu sasa.
Labda kwenye familia mmezaliwa watu wangapi?
Kwenye familia sasa hivi tumezaliwa watu watatu.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa mwisho.
Wa mwisho?
Ndio bro.
Sawa. Ndugu mtazamaji, nadhani umemsikia brother changamoto anazopitia, lakini na kila kitu ambacho kimetokea. Na mimi nipo hapa kama daraja kuhakikisha najaribu kadri niwezavyo kumpatanisha yeye na mama yake. Bro, unaamini mama yako labda nikijaribu kumpigia simu na nikaongea naye nimuelewa?
Nimuelewa sana, anaweza akakuelewa Ndio bro, na uhakika.
kabisa. Sawa, basi naomba unisaidie namba yake ya simu zeni nimpigie nimuombe msamaha, lakini pia kama tunaweza tukapanga appointment naye nikakupeleka nyumbani.
Sawa bro, haina shida.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sawa, nitajie namba yake.
0788.
Wakati nampigia mama yake bro, kwa mahitaji ya laptop original lakini pia quality unazipata kama Laptop TZ wanaopatikana karibu kabisa na Delina Apartment. Namba zao za simu ziko hapo chini, unaweza ukawapigia kwa kufanyia free delivery popote. Lakini msimu huu wa 88, msimu wa wakulima, wana ofa mpaka 40%. Hakikisha unawatafuta uweze kujipatia laptop yako leo.
Hello.
Hello, shikamoo mama.
Hello.
Hello, shikamoo mama.
Marhaba, habari yako?
Salama, samahani naongea na Ivani.
Ivani ndo nani?
Mimi mama ni kijana mmoja mfanya challenge za mitandaoni.
Imekuwaje?
Sawa mama. Niko na mwanao hapa mama. Niko na mwanao Joram.
Ya, Juma.
Ndiyo mama, niko naye hapa.
Juma.
Ndiyo mama. Nimekutana naye maeneo ya Mlimani City hapa. Kwenye jengo moja linaitwa Sky City. Ndiyo nipo naye hapa Joram, mwanao Joram.
Ndio, maana sijamuona mimi.
Ni kweli anaambia karibu mwaka mzima ametoweka nyumbani.
Mwaka mzima. Yaani mwaka mzima ule mtoto jamani, analetea matatizo gani? Umemwonea wapi?
Mama mimi alinifuata kwa lengo la nikupigie wewe ili muweze kuyamaliza matatizo yenu. Yaani yeye mwenyewe ndiye alinitafuta namna gani, alisema anakupenda mama yake na anatamani kurudi nyumbani.
Yaani mimi sina shida yoyote, yaani watoto hawa jamani, mimi silali namtafuta ndani ya mwaka mzima. Yaani form 6 atakuwa amalize mwaka jana. Yaani hivyo namtafuta simuoni, yaani hivyo mpaka nimeamua tu kustarehe.
Alikuwa
nasali tu, yaani mimi nasali tu namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Pole sana mama kweli. Na yeye anasema ndivyo amekosea majambo aliyofanya mgombane na alikuwa hataki shule.
Yaani ndio hicho, yani mpaka nikiwa kwa yupo katika maisha gani?
Nipo naye hapa mama, Sky City hapa nipo naye. Yupo katika mazingira mazuri tu.
Jamani, mbona watoto jamani hawa jamani? Yaani tumbo linaniuma mimi jamani.
Pole sana mama, pole.
Yaani ni nini kitu gani ambacho kimemfanya yaani mpaka anachanganyikiwa? Kila kitu nilikuwa nampa, anachokitaka na nini nini huyo mtoto?
Pole mama, maana anasema hata baba yake alifariki.
Jamani,
Pole sana mama, pole sana.
Mwenyewe.
Ongea naye hapa basi mama, afu mimi leo nitamleta jioni, leo nitamleta nyumbani.
Kama niongee naye.
Huyu hapa ongea naye.
Halo mama, shikamoo.
Baba mwanangu, vipi wewe?
Safi mama.
Jamani.
Mama, nimekumisi.
Jamani. Mtoto wangu wewe jamani.
Naomba nisamehe mama.
Ukitaka hiki nakupa, hivi nakupa. Kwani unanifanyia hivyo mwanangu?
Naomba nisamehe mama yangu. Unajua nimekukosea na sitorudia tena na tena. Naomba nisamehe sana mama yangu.
Jamani, tena ungeshamaliza kumpika wenzako wote wanajiandaa kwenda chuoni. Wewe umeishia kati.
Nisamehe mama, nisamehe mama.
Unataka kuwa nani jamani?
Nimejua makosa yangu. Nisamehe mama yangu. Nisamehe sana mama yangu. Sitorudia tena.
Mimi nimekusamehe mwanangu, lakini kweli, yaani hapo umenisikitisha sana mtoto wangu.
Basi mama, mimi nakushukuru sana, lakini nitamleta leo nyumbani jioni, nitamleta.
Naomba kwenye hali gani hata sielewi.
Yupo mazingira mazuri tu mama, hata hamna shida.
Alikuwa wapi huyo?
Mama, nitamleta mengi, nadhani tutaongea nikifika.
Nashukuru sana kama umemuona hali salama.
Sawa mama, asante sana.
Asante.
Wow. Mama anasema amekusamehe kaka.
Asante sana bro, nimefurahi sana. Najua hata huko alipo atakuwa anafarijika sana kwa kusikia sauti yangu, na mimi pia nimefarijika sana bro.
Kwa mfano leo nikikupeleka nyumbani akasema anataka uendelee kusoma, uko tayari kusoma?
Mimi nipo tayari kusoma kwa sababu najua dunia imenifundisha. Nipo tayari kusoma kuanzia sasa, na nipo tayari kumsikiliza mama yangu kwa kila anachokisema.
Mama anaishi maeneo gani? Yaani familia yenu mnaishi maeneo gani?
Mama yangu anaishi Kinondoni.
Kinondoni.
Yeah.
Kinondoni ipi?
Kinondoni B.
Tuende sasa hivi au tuende jioni?
Hata sasa hivi.
Mama au kazini, mazingira ya kazi?
Leo weekend, leo hawezi akaenda kazini, leo yupo.
Mtazamaji, tumefanikiwa kuongea na mama yake mzazi Joram hapa, na mama yake amekubali kumsamehe kwa makosa yote ambayo ameyafanya. Na jioni mimi nikimaliza mambo yangu nitampeleka nyumbani kwao. Kwa mahitaji ya laptop original lakini pia quality unazipata Kani Laptop TZ wanaopatikana karibu kabisa na Delina Apartment. Namba zao za simu ziko hapo chini, unaweza ukawapigia kwa kufanyia free delivery popote. Lakini msimu huu wa 8 8, msimu wa wakulima, wana ofa mpaka 40%. Hakikisha unawatafuta uweze kujipatia laptop yako.